Kunako siku hapo jana tumeshuhudia draw ile ya michuano ya CAF, ikimaanisha ligi ya mabingwa Afrika pamoja na upande wa shirikisho barani Afrika, na Tanzania tuna timu nne ambazo zinatuwakilisha: Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Big Stars. Lakini kwa leo hii tutajikita kuzitazama Simba na Yanga. Kuna vitu vingi vya kuvitazama katika hilo, tukitazama draw yenyewe, lakini wengi wanajiuliza kwa nini Simba anaanzia hatua ile ya pili, lakini Yanga anaanzia hatua ya awali zaidi. Lakini pia kwa nini ukiondolewa katika hatua ya awali huku hutaweza tena kwenda katika upande wa klabu bingwa, ukiondolewa katika hatua ya awali hutokwenda katika upande wa shirikisho, kwa nini? Nipo na GEORGE Job, huyu ni mchambuzi wa soka kutokea Wasafi Media. Nataka tuzungumze naye masuala hayo na yeye atatupatia kile ambacho ana ufahamu nacho. Habari ya kazi?
Salama.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Draw ya jana baada ya kuona na timu za Tanzania, tukianzia hapo, imekupa picha gani kuelekea msimu wa 23 24 katika timu ambazo zinashiriki michuano hiyo?
Draw iko favorable, nasema inawezekana, inawezekanika kwa vilabu vyote kufika kwenye hatua ya makundi. Yeah, then tasubiri tuone makundi yanapangwaje kutokea hapo, tunaweza tukaangalia possibility yao kufanya vizuri zaidi hapo.
Wengi wanajiuliza kwa nini Simba anaanzia hatua ya pili, Yanga anaanzia hatua ya awali, ikiwa msimu uliopita Yanga ametoka kucheza fainali ya shirikisho Afrika.
Kuna taratibu za namna gani kupata hiyo exemption ambayo Simba ameipata of course, kwa sababu timu zinazoshiriki tunajua wote idadi yake, lakini kuna timu kumi na kadhaa, 12 tuseme, ambazo zinakuwa zinapatikana awali, ambazo hizo ndo zinaenda kuanzia kwenye hatua ambayo inafuatia. Kuna miongoni mwa hizo timu Simba naye yumo, na ukiangalia timu zote ambazo zinashiriki Super League zipo katika hao ambao wanaenda kuanzia kwenye raundi inayofuata. Kwa ukiachana na taratibu zingine za ushiriki au uwakilishi wako namna ambavyo umeparticipate katika miaka hivi karibuni kwenye michuano ya CAF, lakini kuna hiyo exemption nyingine ambayo pia inaingia, ndio ambayo imeifavor zaidi pia Simba
Kitu ambacho wamekikosa Yanga ni consistency ya kushiriki zaidi kwenye michuano hii.
na kufanya vizuri zaidi, maana sio tu kushiriki na kufanya vizuri katika kipindi chote cha Yanga ameshiriki, hakuna kipindi ambacho Yanga hajashiriki, lakini umefanya vizuri kwa kiasi gani, umekusanya pointi zako kwa kiasi gani kwenye hiyo michuano ya kimataifa, kwa sababu kadri unavyofanya vizuri kuna pointi ambazo unaziacquire kutoka kwenye hiyo michuano.
Lakini pia CAF wametangaza rasmi, ukiondolewa katika upande wa klabu bingwa basi hutoweza kwenda katika upande wa shirikisho. Hii imekaaje hii?
Haya ni mabadiliko tu ya kikanuni, kwa sababu tunasema hizo ni taratibu za kuendesha mashindano, ni kanuni za kuendesha mashindano. Kwa hiyo CAF wameamua kubadilisha kanuni zao za kuendeshea mashindano, na ndio maana wameitoa hicho kipengele. Kwa kwenye mabadiliko yao ya kanuni ya kuendesha mashindano wameamua kutoa hicho kipengele ili kutoa nafasi zaidi kwa vilabu vingine kufanya vizuri zaidi katika sekta hizo. Kwa sababu mara nyingi ukifuatilia wanaotoka huku kuja huku pia kuna nafasi ambao wanawanyima wengine ambao walikuwa wameanzia michuano kuanzia awali kufika huku. Kwa hiyo wameona kuna haja ya kufanya mabadiliko ya kikanuni za kuendeshea mashindano, ndio maana imeingia hivyo.
Mara nyingi katika kanuni zetu sisi Afrika tumekuwa tukitazama pia kule Ulaya UEFA wanafanya nini, na UEFA moja ya kitu alichonacho ni hichi, ukiondolewa upande huu unaenda upande huu. Huoni kama na sisi tunaanza kupita sasa kwenye njia yetu? Kwani unadhani inaweza katusaidia hii?
Possible, kwa sababu hata namna ambavyo tunaendesha michuano yetu ni tofauti na wao pia. Kwa sababu kule kwenye UEFA ili uweze kupata hiyo nafasi ni lazima uwe umetokea kwenye klabu bingwa na umemaliza nafasi ya tatu kwenye group stage ndio unaweza kushuka huku kuja huku. Lakini kwetu sisi tuna kanuni tofauti. Sisi makundi yetu yanaanzia katika hatua tofauti na wale wenzetu walivyo. Kwa ndio maana hata wanaotolewa huku sio kama wanatokea kwenye makundi, wanatokea kwenye hatua kabla ya kufikia kwenye makundi ndo wanapatikana hapo ambao wanashuka kwenda huko. Kwa probably labda kama tutafikia na sisi kurekebisha wanaotoka kwenye makundi ndo washuke huko kwenye hatua za mbali zaidi. Who knows? Kwa hizo zote ni tunasema ni taratibu au kanuni za kuendesha mashindano. Kwa hiyo zinaweza zikatofautiana. Kitu pekee ambacho hamwezi kwenda tofauti ni sheria za 17 za soka.
Tukiachana na hilo tu, watazame sasa wale ambao wanakwenda kukutana na Simba pamoja na Yanga. Kama ambavyo tumezungumza, Simba anaanzia hatua ya pili, anasubiri wengine wacheze ndo aje akutana na yeye. Lakini Yanga yeye anacheza na Asas kutokea kule nchini Djibouti. Kitakacho fanya Yanga afanye vizuri ni kitu gani zaidi msimu huu? Experience hana. Kitu kingine unaamini kipi?
Experience anayo zaidi ya Asas. Kwa hiyo ukiachana na hiyo experience tunadhani pia ubora wa kikosi, lakini pia watakuwa motivated na participation yao ya msimu uliopita. Kwa hivyo vitu vitatu vinakuwa vinawapa Yanga advantage mbele ya Asas.
Wanasema kwamba ugumu wa shirikisho ni tofauti pia na ugumu wa klabu bingwa. Wao ni pia experience kubwa ambayo Yanga wameipata mwaka jana ni kufika tu ile hatua ya fainali, lakini hawajawahi kufanya vizuri kufikia huko.
Wanakuwa motivated na kile ambacho walikifanya last season. Hiyo ndio itakuwa motivation yao kubwa. Kwa hiyo na hata hao ambao wanakutana nao historically sio wazuri sana zaidi ya Yanga kwenye michuano hii ambayo wanakutana nayo. Kwa hiyo bado kila kitu kina play to their advantage, lakini much more ukifikiria kwamba ilipo kwenye rank sasa hivi ligi ya Djibouti na ilipo kwenye rank sasa hivi ligi ya Tanzania, uwekezaji kwenye vikosi vyote viwili bado vina play favorite kwa Yanga. Kwa hiyo naamini Yanga atafanya vizuri zaidi ya Asas katika hatua hii ya kwanza.
Tukitazama Simba, wengi wanazungumza kwamba msimu uliopita kitu kikubwa ambacho kimewafelisha Simba katika upande huu wa ligi ya mabingwa ni eneo pia la goalkeeper baada ya Aishi Manula kuumia. Wamemleta huyu Luis Mbrazili, lakini bado wengi wamekuwa na mashaka naye kutokana na trend ya Wabrazili wanapokuja hapa Tanzania. Unadhani hilo Simba wamelifanyia kazi kwa uzuri zaidi?
Ni sawa pia wao kuwa na mashaka kwa sababu sio tu kwa hapa Tanzania wa Brazil, lakini hata wao wenyewe Simba wameshawahi kuwa na Brazil of course hapo nyuma. Walishawahi kuwa na Tyron ambaye alikuwa ni center back, walishawahi kuwa na Wilker da Silva ambaye alikuwa ni mshambuliaji, walishawahi kuwa na Fraga ambaye alikuwa ni kiungo wa ulinzi. Kwa hiyo ni Fraga peke yake ndio alionekana kufanya vizuri, lakini Tyron pamoja na Wilker wote waliondoka msimu huo huo na hakufanya cha maana sana. Kwa hiyo unawaelewa pia kama akiamua kutilia shaka juu ya hilo, lakini hiyo ni nafasi nyingine tofauti na ile ambayo wengine wamecheza. Huyu ni goalkeeper, wale walikuwa ni infield players. Kwa hiyo bado sijajua kwa nini mashaka yanakuja sana juu ya mchezaji ambaye yuko position tofauti na wale wengine ambao waliwahi kutangulia. Ukiangalia vitu vingine vingi vina play advantage kwa upande wake kwa nafasi ambayo anacheza, kwa maana ya kwamba ukiangalia height yake, experience yake. Sasa takwimu ndo kitu ambacho labda kinaweza kikakutia hofu, lakini mara nyingi magolikipa pia hawapimwi kwa takwimu ya clean sheet. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho naye anaweza akakifanya. So naamini mpaka kufikia kwenye hiyo stage wao kumchukua walishajiridhisha na kufanya kitu cha maana, kwa sababu moja kati ya vigezo ambavyo walikuwa wameviweka Simba kwenye kumpata golikipa, kwanza awe anatokea kwenye taifa kubwa kisoka, lakini la pili awe na experience ya kutosha, na la tatu awe ni golikipa ambaye anaweza kumchallenge hata golikipa ambaye ni golikipa wao namba 1 Aishi Salum Manula. Kwa hiyo nadhani watakuwa walizingatia hivyo vigezo vyao vitatu ambavyo walijiwekea kabla ya kumchukua.
Tukimalizia Azam na usajili ambao wameufanya na mpinzani ambao wamepangiwa, unaiona Azam safari ikifanya vizuri kimataifa? Maana yake wamekuwa wakizungumza sana, ikija katika swala la michuano mambo yanakuwa sivyo.
Wamesajili vizuri kwa msimu huu, nyongeza imekuwa ni chache lakini yenye tija. Kwa hiyo naamini wanaweza kawa wanafanya vizuri, naamini hivyo na wanapaswa kufanya hivyo kwa sababu hata njia ambayo wamewekewa si ngumu kiasi hicho. Jumlisha maongezo ambayo wameyafanya kwenye kikosi chao yalikuwa ni muhimu wao kufanya. Of course wameongeza fullback, wameongeza kiungo mshambuliaji, wameongeza striker. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji, wameongeza winger of course pia ambaye anaweza akacheza pia behind striker. Kwa hiyo wameongeza sehemu ambazo zilikuwa na tija. Kwa hiyo kwangu mimi naamini wanapaswa kufanya vizuri msimu huu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, mtazamaji, huyo ni GEORGE Job, mchambuzi wa soka akitoa maoni yake juu ya Simba na Yanga, lakini pia tukigusia Azam mara baada ya draw ambayo imefanyika kunako siku ya hapo jana. Hii ni draw ya michuano ya CAF, nikimaanisha upande wa shirikisho na upande wa ligi ya mabingwa. Tusubiri tuone kitu ambacho kitajiri. Nyuma ya kamera ni Claudio, jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV.